Mkutano wetu mkubwa kama ambavyo mnafahamu kwamba siku chache zijazo tutakuwa na tukio kubwa ambalo litafanyika hapa kwetu Tanzania kwa ushirikiano na wenzetu wa Kenya na Uganda. Hili ni tukio la fainali za mataifa bingwa Afrika CHAN 2024. Kwa hiyo mbele yenu ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya ndani ya CHAN kwa maana ya LOC ambaye yuko hapa kutupitisha katika maeneo mbalimbali ambayo yanahusiana na CHAN ambayo muda mfupi ujao ama siku chache zijazo tutakwenda kushuhudia. Lakini kwanza nimkaribishe mwenyekiti wa secretariat ya CHAN Neema Msitha, alafu yeye atamkaribisha mwenyekiti wa LOC.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Kama ambavyo amezungumza Bwana Ndimbo, kikubwa ni tumsikilize mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi ya LOC. Mwenyekiti, karibu.
Asante. Ndio. Habari za asubuhi jamani. Mbona sauti sisikii? Habari za asubuhi. Asanteni sana. Mimi niseme nianze kwa kuwashukuru kwa kuitikia wito wetu wa kuja kuzungumza nasi, lakini kama alivyosema Ndimbo hapa, tulikuwa tunataka zaidi kama mtakuwa na chochote kile maswali ili muweze kutusaidia kuizungumzia jambo hili. Tumekuwa tukizungumza na nyinyi kuhusu CHAN kwa muda mrefu sana, lakini tulidhani ukusanyaji wa maoni hauishi. Siku zote tumekuwa tukipokea, lakini tulidhani hizi dakika za mwisho ni vizuri kwa kusema kweli kukutana tena ili tupate maoni yetu, nini kifanyike ili kazi yetu ifanyike vizuri zaidi ya kuwapa ujumbe wa Tanzania na hususan wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu. Nitoe kwa ufupi tu yale ambayo tayari mnayajua. Moja, kwa ushirikiano wa wenzetu wa Kenya na Uganda, yani Tanzania, Kenya na Uganda, tulishinda lile ombi la kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON ya 27, na baada ya hapo wenzetu wakasema basi tunawapeni pia jukumu na nafasi ya kuwa wenyeji wa CHAN. Na sisi hatukusita kwa sababu tulifikiri ni nafasi nzuri ya kujifunza, maana mashindano haya ni makubwa. Kwa hiyo ombi letu lilikuwa la AFCON 27. Lakini wenzetu walivyokuja sasa, baada ya kuwashukuru wakasema basi hebu tukupeni nafasi nyingine ya tukuona jinsi ambavyo mnaweza mkajitayarisha kwa 27. Na sisi tuliona ni jambo la kheri na tukalipokea hilo, na napenda niwashukuruni sana kusema kweli waandishi wa habari, mmekuwa mstari wa mbele katika kuizungumzia vizuri nchi yetu kama mwenyeji. Sasa mashindano haya ambayo ni ya pamoja, wakati tunakwenda kuomba nafasi ya kuwa mwenyeji, tulitengeneza jina tukasema Pamoja Bid, neno la Kiswahili la umoja. Kwa hiyo ndio ilikuwa inajulikana ni Pamoja Bid, ile ambayo tulipeleka kule na ikapokelewa. Kwa hiyo kama navyosema sasa, mashindano haya yanaanza tarehe 1 Februari mpaka tarehe 28 Februari, mwezi mzima wa mashindano, mwezi mzima wa uwenyeji wa nchi yetu kwenye mashindano haya makubwa, lakini mwezi mzima wa nchi yetu kuwa sehemu ya mchezo wa mpira. Maana tunajidai huko mbele na tunajinadi kwamba sisi ni moja ya nchi ambazo kwa kusema kweli ziko mbele katika ushabiki wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 28.
Sasa niseme wazi, kama mnavyofahamu, maana wote nyinyi hapa ni watu ambao mnajua mashindano yanakuwaje. Ukisikia mashindano yanaanza tarehe 1 mpaka tarehe 28, maana yake ni kwamba basi mipango, wageni wanaanza kuja wiki moja kabla, na inawezekana wakaondoka wiki moja baadaye. Kwa hiyo tuna wiki 6 za kuwa wenyeji, tuna jukumu hilo. Na sisi kama nilivyosema mwanzo, tumejinadi kwa kusema kweli kwamba tutakuwa wenyeji wazuri na tutatimiza huo wajibu. Sasa kwa maana ya mashindano haya tumetayarisha nini? Tumetayarisha viwanja viwili vikubwa, Amaan Stadium pamoja na Benjamin Mkapa, hichi kiwanja chetu. Utaona kazi inaendelea hapa. Hayo ambayo yanafanyika hapa, basi ukienda Zanzibar unakuta kazi hizo hizo zinaendelea pia. Hivyo hivyo. Lakini pia kwa maana ya viwanja vya mazoezi, kuna viwanja viwili pale Amani, pembeni yake ndio vitatumika. Lakini kwa huku kwetu kuna viwanja vitatu, kuna uwanja wa Gymkhana. Nyinyi watu wote ni wa vijana wa mjini hapa, na hakika mtakuwa mmepita Gymkhana, mmeona kazi inaendelea. Law School pale kazi inaendelea, pamoja na ule uwanja wa Major General Isamuhyo. Hivyo ndivyo viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya mazoezi. Wakitaka vingine tunavyo, tuna uwanja wetu hapo mwingine pale TFF pana uwanja mwingine. Viwanja tunavyo sasa hivi. Sasa hivi ni matajiri wa viwanja, hatuna shida hiyo hata kidogo. Kwa hiyo nirudie tena, nimeshasema huko nyuma, tuwashukuru sana CAF kwa kutupa nafasi hiyo, na pia tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakija, wameshakuja hapa nafikiri mara ya 4 juzi wamekuja kuangalia tumefikia wapi, ambalo ni jambo jema. Wanazo standard zao, vile viwango vyao ambavyo wanataka tufikie. Basi kila mara wakija wanaona tulivyopiga hatua na wanatukumbusha. Kwa hiyo kusema kweli, natoa shukurani zangu za dhati sana kwa niaba ya Watanzania na wenzetu kaka Tanzania, Uganda, maana yanayofanyika hapa yanafanyika pia na Kenya, yanafanyika pia na Uganda, na wamekuwa wakitupa matumaini sana. Narudia, tunajivunia sana kile kilichofanyika. Kama mtakumbuka, tulishinda CHAN tulivyokwenda kule Cairo, fikiri mwezi wa 7 ule, wa 6, sikumbuki vizuri tarehe, tukapata AFCON. Lakini confirmation kwamba tufanye CHAN imekuja mwezi wa 9. Kwa hiyo kazi hii iliyofanyika katika kipindi cha miezi 3 kwa nchi ni jambo ambalo kwa kusema kweli tunajivunia sana, na tunawashukuruni sana ninyi ambao mmetusaidia kuhamasisha hao watu. Sasa niseme tu kwamba nini tunachoomba? Tunaomba jingine vitu viwili. Kutakuwa na fursa hapa mashindano yakija, ukiacha nchi inafahamika, tunaonekana, tunajenga heshima yetu mbele za watu katika nyanja ya mpira, lakini nyanja nyingine za dunia, mchezo siku hizi ni kila kitu. Lakini pia tuna fursa. Nilikuwa nataka nitumie nafasi hii kukuombeni sana, muhamasishe Watanzania. Watu wakija hapa watataka mahali pa kulala, watataka mahali pa kula, watataka sehemu za kutoka jioni. Na narudia hilo muhimu sana, sio wote wanakuja kuangalia mashindano. Kwa uzoefu wangu wa miaka sijui 30 na kitu, wanakuja kuangalia mpira. Mpira ni sehemu ndogo tu muhimu, lakini kutoka nje wakafurahi, wakawaone wenzao, Watanzania wenzao tukoje na nini. Kwa hizo zote ni fursa. Mimi nichukue nafasi hii kuwaombeni sana, wakumbusheni watu.
Tujitayarishe kwa fursa hizi. Tuanze hii ya CHAN ambayo kama anavyosema imekuja ghafla, lakini tuitumie hii kujifunza hivi kwamba itakapofika 27 basi watu wakija wakumbuke sehemu zetu, sijui vidimbwi, sijui wapi, wakumbuke. Yani akitoka mtu hapa ambaye ni kaja kuangalia akumbuke hizo sehemu. Mimi sizijui, nyinyi mnazijua zaidi. Mwambie watu kwamba kuna sehemu hizi jamani, nendeni sehemu hizi, nendeni sehemu hizi, chakula kizuri, sehemu hizi kuna Watanzania wapole wazuri na kadhalika. Ingawaje nchi yote sisi ni wapole, lakini inawezekana kuna wengine wamehamasika zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo naomba sana sana muhamasishe watu wetu wafanye hivyo. Cha pili ambayo naomba nikiseme ni ushangiliaji. Tumewambia CAF, tutaomba sana tuweke viingilio ambavyo vitawakaribisha watu. Mpira ni watu. Kwa hiyo tumeomba wenzetu wa CAF, jamani, hivyo viingilio mnavyoviweka, pamoja na kwamba mngependa kurudisha fedha, maana viingilio vinapangwa na CAF, haya ni mashindano ya CAF. Lakini tumeomba kwamba waangalie hali yetu hivi kwamba tuwe na watu watakao kuja, lakini pia tuwe na taratibu nzuri ya kuruhusu watu waje, pawe na amani, pametengenezwa vizuri. Bahati nzuri tuna wataalamu hapa ambao wanaijua nchi yetu zaidi kuliko CAF, watashirikiana nao katika kulifanikisha hilo, ili mtu akija hapa, yule ambaye hayupo anaona TV aseme mimi nataka kwenda Tanzania. Na la mwisho ningependa, la mwisho kasoro moja, ningependa niseme tu kwamba kesho tutakuwa na kongamano la wadau wa michezo. Hii najua mlishataarifiwa, naomba mwakumbushe kesho waje asubuhi pale Rotana. Itakuwa ni kongamano zuri, taarifa nzuri zaidi. Leo mimi nimezungumza, sina PowerPoint ya kuelezea. Kesho kutakuwa na PowerPoint, mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tafadhali njooni kesho sana, lakini pia wahamasisheni watu wale ambao wamealikwa waje, lakini pia baada ya pale watu waambiwe kuna nini, hayo mazuri ambayo yanakuja. Mwisho kabisa ambalo ni muhimu, naomba nitoe shukrani zetu. Mambo haya yanahitaji uongozi. Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya uongozi wa nchi yetu. Rais alikuwa mstari wa mbele katika kupambana ili tupate wenyeji. Tuna wajibu wa kumshukuru sana sana kwa hilo. Kufanya jambo la kheri ni jambo kubwa. Kwa hiyo sisi kama wapenzi wa mpira, kila tukipata nafasi tuna wajibu wa kumshukuru sana kwa wazo hilo, msukumo huo na kututia moyo na kutuwezesha tuwe wenyeji wa mashindano hayo. Pamoja na rais, viongozi wetu ambao tumekuwa nao wizarani, waziri wetu, katibu mkuu wetu, kusema kweli viongozi wa wizara yetu, kuna wajumbe wetu ambao tumekuwa nao wa secretariat, watu wamefanya kazi kama anavyosema katika kipindi hiki cha miezi mitatu usiku na mchana bila kulala, kwa sababu muda ni mfupi. Huwezi kufanya mashindano ya kimataifa kirahisi kwa muda wa miezi mitatu. Mimi nalisema hilo kwa sababu nina uzoefu mkubwa sana wa maandalizi. Kwa hiyo lililofanyika hapa ni kubwa, bado utaona unasikia ngongo ngo, bado tutaendelea mpaka dakika ya mwisho, na tutaendelea hata wakati ule wa mashindano, kwa sababu nasema hii ni nafasi ya kujitayarisha kwa 2027. Kwa hiyo nimalizia hapo. Mkutano huu zaidi ulikuwa wenu, mtataka kujua maeneo mengine, tutajitahidi kujibu vizuri kusudi mkatusaidie kuhamasisha. Hamasa, hamasa, hamasa ni muhimu sana. Asanteni sana.